Kuna baadhi ya matukio ambayo yataishi kusimuliwa siku zote: vifo, ajali, magonjwa, njaa, mafuriko, vita, uhasama, vitina, makosa ya jinai, wizi na hata ugomvi. Kuna baadhi ya watu ambao dunia itaishi kuwasimulia hata kama watalala na hata kama wamelala. Mfano, tukizungumzia Tom Joseph Mboya, pili tukimzungumzia Joseph Kariuki, tukimzungumzia Osama bin Laden, viongozi katili wa dunia kama Muammar Gaddafi, marais katili na wababe hapa Afrika kama vile Idi Amin Dada na Hussein Saddam wataishi kusimuliwa. Miongoni mwa makala leo hii ni Masai Rungu na matukio ambayo hatawahi kuyasahau hata lije giza na maisha yake ya jela kuanzia mwaka 2007 kuendelea. Usisahau kusubscribe ili kupata simulizi mbalimbali.
Mimi nimewambia naitwa Joseph Moriaso, nimezaliwa upande wa Narok. Mimi ni mtoto wa pili wa kiume kwa familia yetu, sisi tuko wanne. Nilizaliwa 1990 flat, nikalelewa huko, nikasomea huko. So life yangu ilikuwa ni tricky kidogo kwa sababu kila familia watu huzaliwa tofauti tofauti. Kuna familia utapata wamezaa watoto, kila nyumba ikosi watoto sambuli tofauti tofauti. So kwetu kwa nyumba yetu mimi nilijipata, kwa hivyo kwamba kila nyumba inakuanga kuna mtoto mzuri, kuna mwerefu, kuna mjinga, kuna mtukutu. So mimi ile position nilijipata mimi niko kwa ile group ya watoto watukutu. So nilikuwa mtukutu sana design. Sijapatana nanga na mtoto akona utukutu hiyo design, lakini nashukuru God juu niko sawa saa hii. So venye niliendelea na maisha kule nyumbani upande wa Mao, huko ndo nilisomea. So nilikuwa ikafika 1997, 95, 94 hapo nikataka kujoinisha shule. Unajua wakati ule wa kitambo kujoinisha shule, shule zilikuwa si kama siku hizi, sijui kuna nini. Wakati wetu ilikuwa ni nursery, unapelekwa nursery ya wajinga na waerefu, unasoma miezi 6 huku na miezi ingine 6 huku, unajipata kwa class 1. So mimi niliingia shule hiyo mwaka na nikajoin, na kujoin tukaendelea kusoma, but the more wanaendelea kugrow, the more tabia zinaenda zikichange, tabia zinaenda zikibadilika, naenda nikikuwa mang'aa. So nakumbuka kuna time nikisoma, wakati nilikuja kufika class 2 hapo, maisha ilikuja ikaanza kuchange, nikaanza kuwa mtukutu, siendi shule, niko nyumbani, natoroka. Unajua wakati ule kwetu Masaini, wakati wa Moi hakukuwa na ati lazima mtoto aende shule. Kibaki ndio alikuja na hii maneno. So wakati wetu hata huko Umasaini ungepata watoto unatoroka nyumbani, unaenda unaajiriwa kwa watu wengine kufanya nini? Kuchunga ng'ombe. So mimi hiyo ndio ilikuwa inaniharibia sana shule, kwa sababu natoroka shule naenda naandikwa, natoroka shule naenda naandikwa. So hiyo tabia ikazidi, design nikakuwa mpaka mimi ni mbaya. So nilizidi hivyo nikaendelea kuharibika. My mama akakuja akaona, ai, huyu mtoto wangu masomo ni kama imefanya nini, imemshinda, unanielewa? So natoroka, natoka kwetu ushago naenda town, ananitoa town ananipeleka nyumbani, narudi tena natoroka huko naenda sehemu zingine. So ikawa nimesumbua mama yangu sana design, mpaka anajaribu kunisupport vile naweza nikafanya nini, nikapata masomo kwa haraka, unanielewa? Kuna time nimesumbua my mom mpaka ikabidi anitafutie kwa sister yake shule mahali naweza enda nikafanya nini, naweza enda nikasoma. So aliniombea kwa sister yake 202, na huyo sister yake akanikubalisha na nikaenda kwake huko kwao kwenda kusoma. Nakumbuka mama yangu alikuwa ni mtu wa kujitolea sana. Prison yangu ilianzia utotoni, so that's why ndio nilikwambia nikupeleke vizuri ndio uweze kunielewa, kwa sababu prison ilianza kuingia nikiwa mtoi. So wacha nikurudishe nyuma kidogo. Wakati niliendelea kusumbua hivyo, nikapelekwa kwa kina huyo auntie yangu. Si kwenda kusoma, nilipelekwa shule nikatoroka. So nilikuwa najipata naiba kondoo za Wamasai huko, naenda nauza. Nakumbuka hata kuna time nimeibia auntie yangu kondoo mbili. So venye aliona hii wizi inaenda ikikuwa mingi, ilibidi apigie sister yake akamwambia, fanya hivi, kujia mtoto wako, kwa sababu mtoto wako the more ako hapa, the more atakuja ataumia wapi, kwa sababu huku ni Umasaini. Tukiendelea kukaa hapa, huyu jamaa atakuja fanya nini? Auawe, kwa sababu nilikuwa nimeanza kupigwa pigwa huko. So my mama ilibidi atoke town aniendee mpaka huko mahali auntie yangu hapo, tukarudi town. Kutulia town kidogo, nikaanza tena kusumbua. So mama yangu akakuwa na wasiwasi sana kwa, yani na ile tabia ambayo imeniingia. Unajua obvious ukiingia street na uanze kuacha chokora, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuvuta gum. Next ni kuanza kushikashika vitu za watu. Kusunguka sunguka, akawa anaomba advice, na mtoto wako hapa, sijui ndamfanyaje at least asome, kwa sababu amesumbua huku nje, na next huyu kumpata, mimi sitaki kumpata akuwa mai, labda nimsaidie. Akapata na rafiki yake akamwambia, hapana, mimi najua kuna rafiki yangu fulani mtoto wake Ashaipelekwa shule ya serikali, na wakati alienda, wakati alirudi, mimi niliona tabia ilifanya nini? Ili change juu huko ni kwa serikali. So itabidi huyu wako ufanye nini? Umpeleke. So my mom akatafuta venye atafanya nini, akishajua siri ni gani. So alikuja, obvious huwezi pelekwa polisi bure, lazima uwekelewe makosa. Kwa hiyo siku nakumbuka sikuwa na makosa. So my mom alinitafuta, akakuja akaniita, akapigia maskari, akaniita kwa nyumba asubuhi, akaniambia hapa kuna pesa imefanya nini, imepotea. Nikamwambia pesa ngapi? 3,000. Nikamwambia mimi mom sijaguza kitu wapi, sijaguza. Akaniambia hapana, sasa unajua ni kisingizio tu nifanye nini ili niende. So mimi nikaruka, akaniambia lakini ina maneno, wacha nikupikie huku ukule, alafu tutajua venye tutafanya. Kumbe ananipikia akitanga maaskari wafanye nini, wafike kwa nyumba. Bado niko mdogo tu, sasa hiyo tumegrow juu kutoka Mau kuingia huku, sasa imefika 204 hapo. So kufika 204 maaskari wakaanza. Sasa sisi tuko kwa nyumba nikukula na kula, akaniwekea chakula, akaniwekea maziwa, akatoka. Unajua sasa ni mama wa majengo, so maaskari kuwapata ilikuwa ni haraka sana. Akawapigia na maaskari wakafanya nini? Wakakuja. Brother, ukidhania mimi nilikuwa wale watoto fulani, mimi nilikuwa mtoto shifter. Yaani design tunaweza fanya na wewe kitu kwa sekunde moja unikose, na ukienda tafuta utanipata kwa haraka. So my mama alikuwa kina mimi sana. So wakati aliendea maaskari wakakuja, wakaingia kwa nyumba wakapata nikukula na kula, wakaniambia, wakaingia akaambia mmoja kaa pande ile na mwingine akae pande ile, kwa sababu huyu kijana akikuja sense na anawajua ni nyinyi, atatoroka na hatuwezi fanya nini, hatuwezi kuwa na 14 ndio nimeingia 204 hapo niko na 14 years sasa. Ndio nilizaliwa 90 flat, so niko na 14 years, unanielewa? So maskari wakaingia wakakaa, mimi kuangalia hivi nikaona ai, si hao ni maskari. Nikakumbuka kuna kakesi nilikuwa nako asubuhi kape, so nikajua watu hawajakuja hapa kwa sababu nyingine, hao watu wamekuja hapa kwa ajili yangu. So mimi nikatulia, nikamaliza kukula. My mama akaniambia sasa, jua nilikuwa mtoto nilikuwa naitwa daddy. Akaniambia sasa daddy, juu umenishinda wewe na shule na mambo mingi, na hii miaka uko nao huwezi enda polytechnic, mimi nitakupatia hawa watu wafanye nini, wakupeleke uende ukasome. Mimi na akili yangu nikajiuliza, maaskari wanakuwa na shule kweli? Hawana shule. So nikaanza kustuka. My mama akatoka hapo akamwambia sasa nyinyi mtaenda na huyu, muende na yeye. Ni amenibia pesa hapa nyumbani na amekuwa sumbu, so ni makosa nishaekelewa. My mama akamwambia lakini hamtaenda na yeye kimiguu, mkienda na yeye kimiguu huyu hamwezi mkampata, atawapotelea. Acheni waitafutie taxi na umnunue kama tumfunge mkono tumpeleke wapi? Police station. Mi my brother gari ilikam, tukaingizwa. Kabla sijaingizwa wale maskari wakanifunga mkono, na walinifunga kwa sababu ni watu wana ujuzi ya kufunga, so walifunga vizuri venye siumii na vile sitafungua haraka. So nikawekwa kwa gari na tukaenda police station ya Narok Town. Nikaingia huko na nikastakiwa na makosa, nimeiba nyumbani na nimekataa nini? Nimekataa shule. So nilifungwa huko na after nilifungwa huko nikafungwa 3 years. Nakumbuka nilifungwa 5 years upande wa hapa Nairobi Kabete, mahali panaitwa Gitathuru. Hiyo ni shule ya watu hii, lakini ni ya serikali. So nilipelekwa Kabete, nikaenda huko 205 nikakaa. So ile time mimi niliingia Kabete nilipata hiyo wakati hiyo ilikuwa primary na secondary, but hakukuwa na course zingine kwa sababu ilikuwa inakuwa ni kama hizi shule za kawaida hizi za nje, unanielewa? So mimi nilikaa pale na siku zikasonga, venye tabia yangu ilienda ikichange, ikafika mahali nishapatiwa cheo. Watoto si wengi wako na hii tabia niko nao. So nakumbuka 206 December nikapatia ruhusa ya kufanya nini? Ya kwenda nyumbani. Tulichaguliwa tukuwa watu watatu ambayo discipline yao iko juu. So mimi nilijipata nimeenda nyumbani December 26. Kwenda nyumbani sikukaa, nikashikana na group mbaya mbaya. Sasa hapo ndio niliingilia prison sasa. So wakati nilishikwa, wakati nimeingia Narok Town, nilishikana na vijana fulani walikuwa wanaitwa Modhe na Mwas. So kushikana na vijana hao, hiyo time walikuwa wanatembea na pistol. So my mama alikuwa ni mtu wa majengo. So ni mama anajulikana, mimi ni mtoto. So si unapata, unajua watoto wenye wamelelewa majengo, majengo zote za kila mtu unapatanga akili yao iko sharp sana. So wale wa jamaa nikakuanga mabeste na hao kwa sababu wako karibu mahali wanakuja kujificha ni karibu na home. So tukajuananga na hao. So wajamaa wakienda kupiga dili zao, mimi ndio Githugu. Githugu ni mtu wa kwenda kuangalia vako, enda uchungulie uone venye kuko
Dunia ipo bize sababu kila mtu ni mpambanaji. Tatizo ni kupambana muda ambao hufai kupambana, maana kuna muda wa kujitegemea na kuna muda wa kutegemea. Kuna umri ambao haukuruhusu kuwa na uhuru nje ya mzazi. Uhuru wa Maasai Rungu umeanza akiwa na umri mdogo, akajihisi amefika, akaamua kujipa amri, na ndio mojawapo ya maisha yaliyomsababishia kujipata gerezani na kwenye maisha ya kutoroka.
ama mtu yote yako juu Anasorora upande wa chini, hiyo ndio Githugu. So mimi nilikuwa Githugu wao. Kukaa wajamaa wakawa wanafanya makosa. Mimi ni mtoi, sasa hivi nimefikisha kitu 17 years. So mi bado sijafikisha 18 years uniite mimi ni mtu mzima, sina hata kitambulisho, bado mimi ni kijana mdogo. Kukaa hiyo 2 weeks, wajamaa siku moja wakaenda usiku, wakaenda wakafanya maneno. Kuna mtaa ingine iko hapo tu upande wa Narok, majengo ya juu na ya chini. So walienda huko wakakuta jamaa mwingine alikuwa anafanyanga kazi ya supu, kwenda kumnyang'anya, nadhani hawakuwezananga kufanya nini, kuelewana. Wakati walibishana bishana, nadhani wakampiga mahali pabaya, ambapo huyo jamaa kufanya nini, hakuweza kuamuka, akaaga. So unaona wajamaa wamefanya mada hiyo usiku, lakini mimi si huko, umenielewa vizuri? So mimi nitasunguka, mimi niko innocent kabisa, sijui. So the following day ndio nasikia unajua ule fulani wa majengo ya chini aliuawa na kila mudhe na mudhe wanatafutwa. Sasa unajua wale ni mabeste wangu wale wawili. So mimi nimeanza kustuka juu nashindwa, wameua nani tena, kumeendaje? So maskari wakianza kuwatafuta, ikawa unajua raia, tunaonanga hata na ule kijana wa fulani, ule kijana wa fulani anaweza akawaambia mahali mnaweza mtoa. So wale maskari walikuja wakanianza kunifuatilia venye wanaweza wakafanya nini, juu wanajua walifuata wakaambiwa, but walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wawili, lakini kuna kuwa na mtu wa tatu, kijana mdogo ambaye watembeangi na, yani ni ngumu umpate usiku na yeye, lakini mchana mchana utamuona na hao. So maskari walinitafuta mimi, wakafanya kunitumia mimi kupata nani wala wa jamaa. So nilitafutwa, nilichunguzwa na tukaweza kufanya nini, kupata hawa jamaa. Tulienda kuwapata upande wa Kwale, kwa sababu mimi ndio naenda kuwatafuta but siwapati. Yani mimi ndio nawatafuta but mimi sijui kama kuna askari anafanya nini, ananifuata. So nilijipata nimeenda Kwale, nikaenda nikawapata. Venye tu niliingianga hivi base yenye walikuwako, kuingia hivi Masedi na wakawa wamefanya nini, wameingia ile base. So kuingia tukashikwa na tukapelekwa police station na tukastakiwa na mada, kwa sababu unasikianga ukitembea na mwizi, hata kama wewe si mwizi utakuwa mwizi. Hakuna mwizi na mtu anatembea na mwizi, wote ni wezi, unanielewa? So mimi nikaitwa pia, mimi niko kwa nini kwa ile case, so nikakuwa third accused. Kuna first, second na third. My mom alicheza kama yeye kwa sababu alijaribu kunifightia, akaenda huko ndani. Unajua Narok hakuna ni remand ya watoto, ni za watu wazima. So ningetolewa pale nipelekwe remand ya watu wazima, unaona ningeumia kwa sababu nilikuwa mdogo. So nikafightiwa, nikakaa pale police station 3 months, nika karibu 3 to 4 months police station ndani kwa kale karumu tu ndani tu hapo nikukaa na kufanya tu usafi, nikajulikana police station mzima. So ilifika mahali nikafungwa, nikawa naenda kotini mention, nikafika siku yenye naamuliwa kesi yangu, nikaenda kotini nikaamuliwa na nikafungwa. Ule jaji alikuwako mara ya kwanza juu nilifungwa na jaji wawili, akanifunga nirudishwa Kabete mara ya pili. So unapata sasa siku ya kwenda kuamuliwa kesi, sijui ni nini kuliendanga, ule jaji mwenye alikuwaka akawa ametoka, mwingine amfanya nini, ameingia. Ule mwenye alikuja kuingia akapitia faili yangu kuifuatilia hiyo faili, akaona ai, si huyu kijana ashaifungwa wapi? Ashaifungwa Kabete na ametoroka mara ngapi? Mara mbili. So huyu kijana hafai kurudishwa wapi? Anafaa apelekwe nini? Jela ingine. By the way, jela yenye nilipelekwa ni ngumu, hata najaribu kuulizanga huku watu nje kama wanaitambua, haitambuliki. Inajiita Skusa Boston, iko upande wa Kakamega. Huku wa Kakamega kuna Kakamega Forest. So mimi nikafungwa na nikapelekwa wapi? Kakamega. Mimi kupelekwa Kakamega, wale maskari wakanipeleka wakaniambia, sasa huku mahali unaenda wewe sasa ni uende usome na usome na bidii na usome na bidii. So si tulienda tukafika Kisumu, nikaingizwa Kisumu, tukaingizwa kwa hoteli, nikanunuliwa samaki, nikanunuliwa pilau, nikakunywa soda ile kubwa. Mimi sijui ni wapi ninaenda. Mimi nadhania ni kama Kabete venye nilipelekwa Kabete. Unajua Kabete ni shule. Ile ni kama tu hizi shule za raia. Mimi nakula nikijua tunaenda mahali mzuri, lakini sasa sijui kama hii kamchele nakula na hii soda ni ya mwisho mpaka siku yenye nitafanya nini? Nitatoka. Si tukaenda nikamaliza kukula na tukaingia wapi? Skusa Boston. Kuingia Skusa Boston tukapita jela ya kwanza sasa prison ya Kakamega. Nikajiuliza huku hii ndio shule ya jamaa wananiambia wananilete huku na tayari nishaanza kuona huku nini za jela jela.
Sasa ulikuwa na miaka mingapi sasa?
Sasa hiyo nilikuwa na 17 years. Niyo mwaka tu nimetoroka Kabete, nimekaa only 2 weeks nyumbani peke yake. Nikashikwa. Hiyo hiyo mwaka 2007. So nilitoroka mwezi wa 7, nikakaa cell miezi ngapi? Nilikaa 3 4 months. Juu nilipeleka mwezi wa 11 Kakamega. So nikaenda Kakamega nikatulia. Nikiwa wakati nilipelekwa Kabete mara ya kwanza venye unajua ukiwa mtoto na uko mtukutu, Unajua makosa yako inatumanga usikue na right saa zingine, hata kuwa unajua kama una makosa ingeniuma sana, lakini juu nilikuwa na makosa kwa hiyo wakati ama kwa hiyo hali, so ilinistua, lakini ilibidi tu nimetulia, na baadaye after nimekuja kugrow nikakuja nika understand my mama alikuwa ananipeleka hivi ili labda nisaidike na hii na hii. Alijaribu kuniepesha hizi tabia za town. Alijaribu kwa sababu amepata kuna shule na ameelezewa kuna shule ya watoto iko ABCD iko upande wa Kabete, lakini huyo mtoto mpaka awe na makosa, kwa sababu huwezi chukua tu mtu hapa nikupeleke police station na niko hata kama uko mtoto bila makosa, wale maafisa hawezi kupokea, unanielewa? So wakati alinipeleka ilibidi anisingizie ili niweze kupokelewa kwa haraka, iwe ni makosa, iwe ni sababu ya mimi kufanya nini. Hiyo ndio ile sababu ilituma nipeleke, kwa sababu nilikuwa nimeanza kujipata navuta gam, niko kwa street, naanza kushikana na vijana watawa wa kuporapora manyumba za watu. So hiyo ndio sababu kubwa alituma kunisaidia nisiweze kufanya nini, nisiweze kuja kupatana na mambo kama hiyo. Tuko kwa boda, niko na pingu zangu, maskari wako nyuma yangu. So si tumeingia kwa prison. Nikafika kwa gate nikaona Gethugu. Gethugu ni huyo hao maskari huko kwa kanyumba fulani juu. Juu hiyo maswali watu wanashika, si kila mtu anaelewa maana ya Gethugu. Gethugu ni hawa watu hukaa juu. So mi kuona nikajiuliza shule gani hii inakuanga na nini? Na Gethugu na kuna maskari ndani. Juu nilisikia mahali tulishukishiwa gate ndio ile wapi? Si tukaingia. My friend, kuingia ile jela ni tofauti na zingine, basi hizi zingine nimekuja nimeingia, ile ni tofauti kidogo. Venye niliingia hivi kuweka tu mguu ndani, niliingia huko na makofi mingi sana. Toa hizi nguo, unajua sasa uko na nguo ya raia, kwa sababu pale ile jela zote zinakuwa zimeandikwa kama ni shule kunakuwa na school motto. So motto za jela inakuwa ni kurekebisha na haki. So hiyo jina venye niliona nikajua huku ni kumoto. Kama ni kurekebisha na haki, huku ni nini? Huku ni kumoto. So nikaingia nikatoa manguo, nilitoeshwa mbio sana, toa hii, nikatoeshwa shati yenye nilikuwa nao, trouser yenye nilikuwa nao, nikapatiwa mpaka boxer yote ilitolewa, nikapatiwa kunguru, yani zile nguo zao za jela. So nikavaa na nikaingia ndani. Sasa nimeanza namba yangu mwezi wa 7, mwezi wa 11, nikaingia ndani, tukapelekwa kwa dining hall. Wacha tu niite dining hall, lakini mahali tu kulikuwa kumejengwa pa kukulia. Juu nilifikanga huko majioni kitu 6 hapo. So kwenda huko dining hall nikaitiwa jamaa moja mwenye anafaa kunipatia nyumba, akanichukua na tukaenda tukafika pale, akaniambia, akanionyesha enda uchukue chakula pale, ukuje ukae wapi, ukae pale, ikifika masaa yake uangalie tu mahali mimi nakaa, ikifika masaa ya kwenda tuendanishe, juu wewe umepangwa kwa block yangu. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda nikachukua chakula nikakuja nikakaa katikati ya nini ya hao wengine. Kukaa katikati ya hao wengine, my friend, jela ni tofauti. Nikaweka chakula yangu chini, ile naenda kubite, nikaguzwa wapi, niligonga, nakumbuka niligongwa hapa, mjamaa kunigonga hapa, nikageuka. Kugeuka akaniambia hapo nilikuwa tunataka kukusalimia. Kurudi hivi ile mururu yangu juu hiyo sahani inaitwa mururu. Hakuna ile sapa yangu imefanya nini? Imeenda. Kumbe huyu jamaa ananigonga ile ifanye nini? Kurudi utafanya nini uko mgeni? Na ile ni jela. Inabidi unyama. Mimi nikanyamaza, ni bahati nilikuwa nimekula hiyo jioni. So hata kulala ningelala njaa. Mimi wasee wakamaliza kukula, ikawa ni kila mtu aingie kwa nini? Kwa block yake. So tukaenda block. Mimi nikafuata ule jamaa venye aliniambia na tukaingia kwa block. Tukaingia. Ile tu ni kama shule high school. Kuingia jela nikapatiwa blanketi moja. Ile jela ni hatari. Nikapatiwa blanketi hiyo moja. Na si ati hii nyumba unaingia, hii block unaingia upangwe, uoneshe ndio ukalale pale. Hapana, ni ujitegemee. Sasa mimi nimesimama kwa mlango wa choo hivi na blanketi yangu, niangalie mahali kuna nafasi, niende nifanye nini? Nijiweke hapo. Mimi nikakaa, nikaona kila msasa ameanza kujipanga, watu wengine wa jikoni wanakuanga jikoni huingia saa 2:30. Wakaingia, bado tu mimi nimesimama kwa ukuta kwa mlango ya choo juu hizo block ni block za jela zinakuanga kama kanisa, ni mrefu hivi. Mlango iko huko, choo iko huku mwisho. So mimi nimesimama huku mwisho, naona tu kila mtu. Kama saa yake kila mtu amelala, nikaona kuna mahali kuna jamaa amelala wapi, lakini ako peke yake, alafu hakuna mtu anataka story na yeye kabisa. So mimi nikaona yule jamaa ako peke yake na ako na blanketi moja, hebu niende nibonge na yeye anisongee, Tulale na yeye wapi? Tujumi naona kuna wengine wanachukua blanket, ukipewa blanketi moja mnashikana wawili. Mmoja mnatandika chini juu ile baridi ya simiti, ingine mnafanya nini? Mnajifunika. So mimi nikaenda kule jamaa nikamwambia, niaje bro? Poa, fanya hivi. Mimi sina base ya kulala. Sijui kama tunaweza tandika hii yako tulalie, alafu hii yangu tujifunike. Mimi hakukataa, akaniambia ni sawa, but mimi sijui jamani mgo huko kuna kuwa na ugonjwa ya cholera. Hii kuna bado nini nyingine, upele ikikushika hizo nini, ikikushika cholera na ushiko na upele ni rahisi ufanye nini, hata uage kwa haraka. So ule jamaa ni usiku, mimi sijui hiyo form, lakini nikimwangalia macho tunaona hizi macho za huyu jamaa ni white kama maziwa, ni white. Huyu jamaa ni mgonjwa, lakini ni ile tu utafanya nini. Mimi nikaingia na sisi tukalala. Hiyo siku ikawa ndio mara ya kwanza kufanya nini, kujipata nimelala na maiti.
Maisha ya jela, yani kama vile Bongo Movie. Leo Maasai anasimulia yaliyomsibu kisa na maana, maisha ya kihuni yaliyomsababisha kwenda jela. Mara ya kwanza jela, anajikuta kwenye mgogoro ambapo wenzake wanamlazimisha kusimama upande wa mwanamke, na vile vile anajikuta kwenye mgogoro ambapo huu usiku wa kuamkia mwenzake waliolala na yeye kitanda kimoja alikuwa amefariki dunia.